Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hello everyone, karibuni tena Ruhys Kitchen. Resipi yetu ya leo itakuwa ni chicken wings. Hizi chicken wings unaweza ukala kwa wali ama unaweza ukala kwa chips ama fried rice ama chochote ambacho utapendelea. Ni recipe nzuri sana na ni rahisi sana kuipika. Kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili ujifunze steps zote za pishi letu la leo. Kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video yangu ama kama bado hujasubscribe katika channel yangu, hakikisha unagusa neno subscribe hapo chini na ugonge hiyo kengele itakayojitokeza ili upate taarifa kila nitapoweka video mpya ya mapishi. Pia unaweza ukanifollow kwenye page yangu ya Instagram ambayo ni Cook with Ruhina, na usisahau kulike video zangu na kushare na wengine. Kwenye pishi letu la leo tutahitaji chicken wings ambazo nimetumia nusu kilo. Hizi unaweza ukazitumia zikiwa na ngozi yake ama kama utapendelea kuzitoa ngozi kama hivyo nilivyofanya mimi, wewe mwenyewe na choice yako. Weka chumvi kijiko kimoja kidogo, kitunguu saumu na tangawizi nimeweka kijiko kimoja kikubwa, pilipili manga ya unga nimeweka nusu kijiko kidogo, pilipili ya unga nimeweka nusu kijiko kidogo. Unaweza ukatumia pilipili yoyote ambayo utakayopendelea. Nimeweka paprika nusu kijiko kidogo. Hiyo hapo ni soya sauce ambayo nimeweka kijiko kimoja kikubwa na nimeweka ndimu moja. Unaweza ukatumia limau kama utakosa ndimu, ama unaweza ukaweka vinegar kidogo, ile white vinegar. Mchanganye kuku wako na spices zote na uhakikishe kwamba spices zote zimekolea kwenye kuku na umwache kwa muda wa dakika 30 ili akolee viungo vizuri. Kuku wangu tayari amekolea viungo, nilimwacha kwa dakika 30. Sasa nitamkanga kwenye mafuta ya moto wa kiasi. Haya mafuta niliyawacha kidogo yapate moto kwenye moto wa kiasi na nikaanza kumkanga kuku wangu. Kwa hiyo na wewe utapokanga kuku wako hakikisha mafuta yako ni ya moto, lakini pia moto wako sio mkali sana. Kuku wako ataungua kwa nje na hatoiva kwa ndani. Kwa hiyo tumia moto wa kiasi kumkanga kuku wako. Kuku wetu tayari ameshakangika, huyo hapo ameiva vizuri. Tuna chili sauce ambayo nimetumia kijiko kimoja kikubwa, na hii hapa ni tomato sauce ambayo nimetumia kijiko kimoja kikubwa. Hizi ni zile tunazotumia wakati tunapokula chips ama bites nyingine. Kwa hiyo na wewe usije ukatumia tomato paste hapa, kinachohitajika ni tomato sauce na chili sauce. Nimetumia vitunguu thomu vilivyokatwa katwa kijiko kimoja kikubwa, na hii hapa ni cornstarch ama corn flour. Unaweza ukatumia starch yoyote ambayo utakayoipata kiurahisi. Cornstarch nimetumia kijiko kimoja kikubwa. Pia nimetumia ufuta mweupe kijiko kimoja kikubwa. Thai sweet chili sauce nimetumia vijiko vitatu vikubwa. Hii sauce unaweza kuipata kwenye maduka ya foodstuff hapa Zanzibar ama kwenye supermarket nyingi tu hapa Zanzibar. Kama utakosa hii, unaweza ukatumia sauce yoyote ambayo iko na flavor ya sweet chili sauce. Pia nimetumia soya sauce vijiko vikubwa viwili. Kwenye frying pan yangu nimeweka ufuta na nikaukanga bila kutumia mafuta mpaka ulipotoa harufu ya kuiva. Kwa hiyo na wewe ukange kidogo tu kwa moto wa kiasi, usiweke sana, utaunguza ufuta wako, na umimine kwenye kibakuli chako cha kuwekea ufuta.
Frying pan yako jikoni na uweke mafuta ya kupikia vijiko 2 vikubwa. Weka kitunguu chako kilichokatwa, kitunguu thomu, na ukikaange kidogo mpaka kitoke harufu ya ubichi. Usikaange sana ukakiunguza, kikaange kidogo tu mpaka pale utapohisi harufu ya ubichi imetoka, na uweke chili sauce pamoja na tomato sauce na uipike kwa pamoja. Upike mchanganyiko wako kwa moto wa kiasi, na ushakuchanganyika vizuri, weka ile sauce ya Thai sweet chili sauce, nayo pia uichanganye na mchanganyiko wako na uipike vizuri. Weka soya sauce yako na uichanganye pia kwenye mchanganyiko wako, nayo pia uipike kwa sekunde kidogo. Utachukua ile corn flour yako na kuichanganya na maji kidogo na kuimimina kwenye sosi yako na kuipika. Ukiona mchanganyiko wako ni mzito sana, utaongeza maji kidogo. Kama mie hapo kwangu niliuona kidogo ni mzito, nikaongeza maji kidogo. Weka chicken wings zako zile ambazo umezikaanga na uzichanganye vizuri kwenye sosi yako mpaka kuku wote ainee hiyo sauce na achanganyike vizuri. Utanyunyiza ufuta wako ambao uliukaanga pale mwanzo. Kama hutopendelea ufuta basi si lazima kuweka ufuta, lakini ufuta unaleta taste nzuri na harufu nzuri. Kwa hiyo kama utakuwa unayo basi pendelea kuweka kwenye resipi yetu hii. Kwa hiyo nimenyunyiza ufuta wangu nikauchanganya vizuri na wale kuku wangu na nikaweka majani ya kitunguu thomu. Wewe kama huna haya majani ya kitunguu thomu unaweza ukatumia spring onions. Na hapo tayari tutakuwa tumemaliza pishi letu tayari kwa kuliserve kwenye sahani yetu. Naombeni mujaribu hii recipe kwani ni tamu sana na ni rahisi sana kuipika. Na kama utaipenda basi naomba uniandikie hapo kwenye comment. Usisahau kushare hii link ya recipe ya chicken wings na wenzako, na pia usiache kusubscribe kwenye channel yangu kama bado hujasubscribe kwa kugusa neno subscribe hapo chini na uguse hiyo kengele itakayojitokeza ili usikose taarifa kila pale ambapo nitakuwa naweka recipe mpya. Asanteni sana kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa pishi letu hili la leo la chicken wings. Usisahau kufollow page yangu ya Instagram ambayo ni Cook with Ruhina.